Kuanzisha jambo mwepesi sana, kufanikiwa mwepesi sana, kufilisika dakika 2. Sijui unanielewa vizuri hapo? Kupata mwepesi sana, kupoteza dakika 2. Haleluya. Na ndugu yangu mmoja yuko Kongowe, Bwana Yesu asifiwe sana, ana ndoa 6, kila siku anaolewa, tena ndoa za sherehe kabisa, tunamchangia tunamchangia. Kesho baada ya miezi miwili mitatu anakwambia nilishaachana naye yule, mbona dada mimi naolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaolewa tena. Muulize mchungaji Nidi na mama yako yule pale, wanamjua. Tunachanga tena. Hey, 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 hey. Dada mimi naolewa. Kesho kutwa anaachika. Alafu asemi kwamba ninaacha na nini, unamsikia tu mbona mimi nilishaolewa kwingine, ndio natangaza tena, ndo wewe una shida gani? Anaolewa, anaachika. Watu wanapotafuta waume, yeye anaachika ndoa ya 6 na anaolewa vizuri, na sio kwamba akienda azai, ana watoto 5 kama sikosei. Sio kwamba akienda azai, anabeba na mimba, anazaa, akimaliza hapo anaachika, anaolewa, yani ana kanyota kandoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanyota kake kandoa kanawaka. Ni mwepesi kuipata ndoa, lakini kuimaliza ndoa dakika 2.